Na dakika 90 za mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya pili, Simba Sports Club akiwa katika ardhi ya ugenini kule Zambia katika jiji la Ndola na uwanja wa Levy Mwanawasa zimemalizika kwa klabu ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania kupata suluhu ya goli 2-2 dhidi ya Power Dynamo kutoka pale pale nchini Zambia. Na matokeo hayo yanakuwa na umuhimu, yanakuwa na advantage kubwa sana kwa klabu ya Simba Sports Club ambaye mchezo wa marejeano utachezwa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex wikendi ijayo, na endapo tu klabu ya Simba akipata suluhu katika mchezo ujao wa kuto kufungana magoli yoyote yale, basi atakwenda katika hatua ya makundi barani Afrika kwa klabu bingwa. Lakini kwa klabu ya Simba bana, unaambiwa likija swala la michezo ya kimataifa hasa katika uwanja wa nyumbani, yani jijini Dar es Salaam, huwa hatoki mtu. Kwa hiyo Power Dynamo wameyakanyaga, wasitegemee kutokupata suluhu au kupata sare katika mchezo huu wa marejeano, kwa sababu Simba akiingia tu nchini Tanzania hasa katika michuano hii ya kimataifa huwa anakuwa anabadilika kabisa. Huku kocha ya Simba siku hii ya leo, kipindi cha kwanza kilianza kama kina mchezo wa polepole sana, lakini baadaye kipindi cha pili mchezo ulikuja kubadilika baada ya sabu kadhaa kufanyika na kuisaidia klabu hiyo kupata suluhu ya goli 2-2. Na magoli ya Simba siku ya leo yakifungwa na Clatous Chota Chama, magoli mazuri sana, magoli ya kiufundi sana, huku golikipa ambaye amesajiliwa na kutoka katika klabu ya nchini Morocco huko, huyu anaitwa Ayubu bana, siku hii ya leo alianza golini, lakini goli la pili wengi wakijaji wakiuliza sana kwamba yale yalikuwa ni makosa ya mabeki kushindwa kuzuia au ni makosa yake ye mwenyewe golikipa Ayubu, kwa sababu goli lilikuwa kama ni utani utani, shuti la mbali mguu wa kushoto likaingia katika nyavu za klabu ya Simba. Yote kwa yote Simba amepata suluhu ya goli 2-2. Kilichobaki ni wikendi ijayo katika dimba la Azam Complex au katika dimba la Uhuru. Endapo Simba akichagua kutumia dimba hilo, Simba anakwenda kumalizia shughuli.